Hapa tuko katika barabara na barabara kutoka Kamberibe, na hata ukiangalia kwenye barabara hii kuna ajali nyingi zinafanyika hapa eh. Ukiangalia watu wamekuja sana hapa, tunataka kupata kwa kina, kwa ufasaha, tupate mzee wa hapa aje tambulishe. Sasa mzee, tafadhali nakuomba ufike mzee. Ko lolo zera hapo. Tuambie mtu kivipi hapa kuendeleaje?
Kwanza majina yangu ni Fadatia.
Kulala wapi vino utakapi?
Kula sehemu za Kamberibe. Na kuko Kamberibe unaona mali ya ngawira kura inamwagika kula kura ya moho. Na ni dhahiri shahiri kwamba kila mwanga inadziwanira ili kutola mali zizi.
Haya, lingine ni kuuliza nakuza sasa.
Ndio.
Ino ajali itaziravi amate. Inde. Kiangalia ajali imeanzia wapi? Maana sielewi.
Hii ajali imeweza kuanzia pale chini na imeweza kupanda mpaka pale juu.
Sawa kabisa. Nani kiangalia hivi, ukiangalia musika mkubwa nani kulingana na ajali umetoona hapa eh? Magari yamegongana, ndugu zangu wapenzi watangazaji kabisa. Ukiangalia hapa wewe yani kama ni vurugu, vita, hakueleweki, hakuna amani, kuna amani zimebaki, lakini hebu tueleze kwa kina.
Ndio, kuna mtu mmoja kamekuja hapa kakona kawalahi, hata sijui kametokea wapi mimi. Kwanza wewe ni nani wewe mwenyewe?
Mimi?
Wewe.
Kwa kina samahani wote sikujitambulisha. Kwa majina mimi naitwa Bwana Nyanje Lupatu kutoka katika Mabimba Entertainment, hiyo habari hiyo kabisa. Na nimekuja huku tuseme ni mtoni kama Beteni, lakini kuna ajali imefanyika. Si unaona watazamaji, ajali kabisa huku eh? Magari yanapelekwa na maji yanagongana, watu wamekufa, wengine watu kina Munga, sijui kutokea wapi kabisa. Now mzee, kwa kina huku kwaitwaje? Sijui jina kabisa, sijajua.
Huku kunaitwa Mbararani.
Oh, kabisa, sawa. Na alafu wewe mwenyewe mkazi wa wapi?
Mimi mwenyewe natokea hizi sehemu za hapa kando.
Haya, sawa kabisa. Kando. Je, wewe hii ajali umeisikiaje kama muhusika huku mtaani? Ajali umeisikiaje?
Nimeweza kuhuzunika sana, maana hilo gari limeweza kugongana na hiyo meli. Ni vitu vya kusikitisha sana.
Kabisa, hiyo ni janga la kimataifa, ndio maana tuko hapa kwa minajili hiyo. Hii story si ndogo, ukiangalia kabisa watu wamekufa eh. Ukiangalia huku juu mifugo ile kule juu eh. Mifugo kule nikiangalia upande wa juu mifugo imebebwa na maji kabisa eh. Mifugo itakufa kulingana na hali ya andhari. Haya, sawa, nashukuru kwa majina yangu. Sasa ningepata hata kama ni watoto hapa mjini, mji huu, mjitambulishe. Watu wana Sawa, ukiangalia kabisa hii ajali imekuwa kubwa, hata ukiangalia kule kuna ngawira, tunachukua ngawira. Unaona yale ni makini yamekuja kuchukua mizigo na hiyo ajali, lakini inahuzunisha, utapata ajali imefanyika, watu wamekaa tu kule kando, unaona kabisa wale watu wamekaa wana furaha eh. Ukiangalia ni haki katika wengine, ajali imefanyika ndo wanaenda sasa hivi. Mzee wangu, ukiangalia ni haki hiyo, ajali ndo mnaenda, Mungu anawaona. Ajali imefanyika na hataki kurudi, haina shida, Mungu ataja na sisi, kwa maana mimi limeniudhi sana hili jambo. Ukiangalia vijana wamepunga unyunyu kabisa pale, hawa hapa. Njoo tafadhali. Haya, mzee hapo juu, naona ameshika tama sana. Nikuulize, waitwa nani? Eh? Mzee, mbona umenyamaza? Angalia kamera huku.
Sina maoni kabisa.
Maoni na unaona hapa, maoni una kivipi?
Kulingana na mimi sina maoni.
Maoni uko nayo baba, ona kabisa gari limegongwa ili maji yanatiririka kwenye mafuta taa.
Sina maoni kabisa.
Kavinda dimikika kavindokola.